Kitanga wanajua kujipamba mama, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga ya. Bwana Misosi hapa, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, au sio bana? Hatuko matangani, msibani wala tumalize 40. Kitu babu, jicho la uswazi, usiguse hiyo kitu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana Misosi,
Yes man, bless wote wanaojitahidi. Sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, au sio? Hatuko matangani, msibani wala hatumalize 40. Tuko town kuzisaka chapaa.
au sio? Tunataka tuanzie kwanza kwa Bwana Misosi. Siri haswa ya Misosi, neno Misosi ilikuwaje ukajiita Bwana Misosi?
Kwanza hii ni ina historia ndefu sana. Ilikuwa ni birthday yangu, ilinikuta huko Tanga nikiwa school fulani mchepuo wa sayansi kidato cha tatu. Ilikuwa break time, namaanisha muda wa mapumziko. Ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Kwa hiyo nilikuwa mimi na kibubu nimehifadhi pesa, nilikuwa nazichanga. Kibubu unakijua? Sio watoto wa uswazi ujue. Sasa kile kibubu mimi nilikivunja kwa kipindi kile ilikuwa kama shilingi 350 hivi, ni kubwa. Miaka imepita kidogo. Kwa hiyo nilivyokivunja kile kibubu nikaja nacho katika break time nikanunua chips dume. Chips dume unazifahamu?
Msikavu.
Baba, chips dume ni miogo ya kukaanga. Kwa hiyo nikawa nimechukua zile pale, na ile shule ninasoma mimi ni mchepuo namaanisha ina mixer wa Hindi na Waarabu na sisi wenyewe. Watu wa Tanga wanaifahamu Papatilali. Basi nilivyokuja klasi tukafanya ile inaitwa self service. Unaenda nyuma unachukua muhogo unakula. Sasa teacher wa chemistry alivyoingia akauliza kwa nani kaingiza chakula darasani? Akaenda akamuita headmaster ambaye ndo mmiliki wa shule mwenyewe anaitwa Chodri Mwindi. Headmaster akaniambia umeingiza chakula, umepata ujasiri gani kuingiza chakula class? Basi headmaster alivyosema vile akasema huu, kwa sababu nilikuwa pia ni football player mzuri pale shule. Akaniambia basi sina haja ya kukupa adhabu. Kwa ulichokifanya usirudie. Mwimbieni wimbo wa happy birthday kuanzia leo. Mimi nambariki hili jina, nitakuwa namuita Mr Food. Kwa hiyo Mr Food ndo likaanzia hapo, Bwana Misosi, Misosi, anayeniita Mr Misosi, anayeniita Bwana Misosi, anayeniita Misosi, vyovyote.
Naita Mr. Food.
Mitaani wananiita kama vyakula, au sio? Wengine wananiita mafudi. Kwa hiyo nikalitumia kwenye sanaa Bwana Misosi. Ukinichukia mimi usile.
Okay. Kuna time Bwana Misosi alikuwa kimya kwenye game, lakini sasa hivi tunaona kuna ngoma ina bang sana sasa hivi inaitwa Jipambanue. Kwa nini Bwana Misosi umeamua kuja na comeback hii ya ngoma ambayo ina style fulani ya kuwazungumzia pia wasanii ambao wapo kwenye game kwa sasa hivi?
Jipambanue kwanza ni nyimbo nimefanya kwa upcoming producer pia anaitwa Shaska. Lakini huyu kijana nilifanya naye kiukweli alivujisha. Kwa sababu mimi siamini sana kwenye makiki ambao ndio muziki wenu leo, mnaoamini sana kwenye kiki kuliko muziki. Ndio maana muziki wenu unakuwa sungula kiki tembo. Mimi naamini kwenye muziki zaidi. Kwa hiyo dogo alivujisha hii nyimbo labda akitaka imsogeze, kwa sababu mimi sikuwa na program ya kuiachia kwa sasa hivi hii nyimbo Ajipambanue. Kwa hiyo alivyoivujisha mimi nikamhoji, nikaona hakuwa na maelezo mazuri na hakuwa na mipango. Unajua mipango ni kukaa mezani na kujua. Sasa hivi digitali, tumetoka analogi. Mambo mengi inabidi yaende katika format nzuri. Kwa hiyo aliachia kizembe. Kwa hiyo nikaamua na mimi niachie. Kwa hiyo tuitupe tu. Nina ngoma kali kuliko Jipambanue.
Lakini tukisikiliza ile ngoma, ukisikiliza umejaribu kuzungumzia wasanii ambao wapo sasa hivi kwenye game, ukazungumza kwamba wanabanabana pua, wanavaa vikuku. Hili pia lipoje? Wasanii ambao wapo kwa sasa hivi kwenye game, unaonaje style ambao wanafanya?
Kila jambo na wakati brother. Ndio maana hata nyinyi media mmeswitch from analog to digital. Kila jambo lina wakati. Kwa hiyo hata akivaa vikuku kama unaona wao ni sawa, sio lazima mimi nivae. Au kama wewe unaamini kwenye kiki, mimi sio lazima niamini kwenye kiki, naweza nikaamini kwenye mziki mzuri. Kwa hiyo ni kila kitu na wakati. Hata zamani huko wazee wetu walikuwa wanavaa mabwanga na Santana, unakumbuka? Sasa kwa hiyo ni nyakati tu, sio kesi. Yaani leo watu wanavaa vimodo, au sio? Wanabana watoto wa kiume nguo mpaka makalio yanaonekana. Kwa hiyo ni style tu.
Okay. Ni siku mbili tatu Harmonize ameachia ngoma inaitwa Never Give Up. Ni aina ya ngoma ambayo beat imechukuliwa sample kutoka kwenye mabinti wa Kitanga. Ngoma ya kwako Bwana Misosi. Nadhani pia utakuwa umekutana nayo hili jambo. Ipoje na ulivyosikia ile ngoma na ukajua kwamba Harmonize ametumia ile beat? Kwanza labda alikutaarifu kuhusu hili.
Yeah, amenitaarifu na labda kama ulikuwa hujui pia Harmonize ni shabiki wangu mimi. Labda katika mashabiki 10 wasanii, unajua wasanii si tunakuwa na ushabiki wa mziki, unaweza kupenda mziki hata wa msanii mwenzako. Kwa hiyo Harmonize ni shabiki wangu. Hata kesho kimhoji katika kamera hii atakwambia mimi Bwana Misosi ni brother na namheshimu sana. Kwa hiyo sikuona ugumu wote kumpatia. Na sio yeye, mimi nimeanza kutoka kipindi hicho, mimi sio mbinafsi. Nyimbo yangu Nitoke Vipi ni nyimbo ambayo imehiti mpaka leo inaishi. Lakini nilimpa beat Manex na Dully Sykes kama nakumbuka. Kwa hiyo wasanii wa kibongo tu na roho hiyo. Tuachie tu mdundo, kama ngoma yako kali. Hata Harmonize atoe ngoma akamshirikisha hata Michael Jackson, kama ngoma ile ilifanya vizuri, ilifanya tu. Kwa hiyo mbariki, kwa hiyo mimi nimembariki, nimewapa tu.
Okay, kwa hiyo Harmonize alikutafuta kabla ya kufanya ile beat au pia alikupatia beat ukaweza kuisikiliza na akakueleza?
Nachoshukuru ni kwamba alinishirikisha from the starting point, yani from the surface kabisa. Kwamba kuna hichi brother, kuna hichi nataka nifanye hivi. Kaka mkubwa kuna hichi brother, kuna beat nishafanya isikilize. Brother kuna kazi, nikaenda hadi kuisikiza kazi mpaka ilivyofika final. Nikamwambia hili ni bonge la ngoma, na nikampa pia mawazo katika ile ngoma Never Give Up. Nikamwambia hii ngoma itafanya poa, na kweli ngoma imetoka siku mbili imekuwa bang kabisa. Kwa hiyo ni ngoma kali Never Give Up, ambayo ni sample ya beat ya Mabinti wa Kitanga, beat yangu.
Okay, kutokana na style ya muziki inayofanywa sasa hivi, wengi wanataka kitu chake kikitumika ambacho alishakifanyia kazi, labda apate maslahi nacho, alipwe au vipi? Kwa namna ambavyo Harmonize ametumia beat ya Mabinti wa Kitanga, kuna chochote ambacho sasa Misosi amefaidika nacho?
Mimi naweza nikasema kufaidika kwangu ni kwanza naona thamani. Si wasanii tuko wangapi Tanzania? Wasafi akiwepo mmoja wapo Harmonize afikirie kufanya ngoma Bwana Misosi. Wewe kama mtangazaji unachukuliaje? Ndio kama ni wewe ndo Bwana Misosi ungejisikiaje kwanza?
Kitu kikubwa. Kitu kikubwa.
Ni kitu kikubwa, ni heshima. Leo tunarudia nyimbo za wazee wetu zilipendwa. Kwani kuna maajabu gani? Leo mtu anarudia nyimbo ya Marijani Rajabu. Anarudia nyimbo ya Remmy Ongala. Hiyo ni heshima na nyimbo yako inaishi pia, unaonekana ni the way jinsi unavyoishi na wasanii wenzako vizuri, sio? Kwa mimi kwangu ni heshima. Sikuangalia sana malipo kwa sababu huwezi kunilipa ile nyimbo wewe brother wewe. Heshima ile nyimbo naijua mimi, wewe huijui. Na kiujumla tu naweza nikasema kwamba tusiwe na roho za kibinafsi. Yeah, mtu anapoona anapotaka mchango wa kazi yako, mpe tu afanye, mziki uishi. Hizi pesa mbili tatu hata upe milioni 5 inaisha tu brother. Mimi nimeshika pesa ngapi kupitia huu mziki bwana, na bado tuko nao. Sisi tumeanza kufanya mziki brother, mimi nimekuwa star kabla Facebook na Instagram. Si unalijua hilo? Sijitambi, naongelea tu the way tulivyokuwa tunafanya mziki, hatukuishi sana kwenye kiki. Au sio bwana? Sisi tumeishi sana kwenye mziki zaidi kuliko kiki. Kwa hiyo mimi naamini mziki mzuri unaishi. Tusapotiane wasanii kwanza, tuwe na upendo. Yeah, kama mimi nilivyo. Toka nitoke vipi natoa beat.
Ngoma Never Give Up ni ngoma kubwa sasa sana kwa sasa hivi kutoka kwa Harmonize. Tunapoitaja hii nyimbo, tunapomtaja Harmonize, tunamtaja Bwana Misosi kwa sasa. Kipi sasa tukitarajie baada ya hili sasa kupita?
Labda cha kuambia mashabiki wangu kwanza, wananisupport zaidi ya miaka 10 na kitu kwenye sanaa mpaka sasa hivi bado wananisupport. Kama ulikuwa hujui, pia mimi ni msanii wa kwanza kutoboa East Africa border na kuanza kufanya collab na watu kama Chameleone, Redsan, na sikuwa mbinafsi, nikaachia channel kwa wasanii wengine wengi uliokuwa unawasikia kwa kipindi kile. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo. Hapa wanavyofanya wadogo zetu tunafurahi na sisi tunaona haya ndio mabadiliko na maendeleo. Tusiwe na roho za korosho. Hiyo sasa, hizo ndo step. Au sio? Unaambiwa ukikunjua Mungu naye anakubariki. Yeah man.
Okay. Bwana, huyu ni Bwana Misosi ambaye tumeweza kupiga naye story mbili tatu kuhusu muziki wake, lakini kubwa ni ngoma ya kwake mtu mzima Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Never Give Up, ambayo ni ngoma imefanyika kwenye mikono ya producer Bonga, na pia ni ngoma ambayo biti ya ngoma hiyo imetoka kwenye nyimbo ya Bwana Misosi inakwenda kwa jina la Mabinti wa Kitanga. Ni jambo kubwa sana, wasanii ni wengi sana ambao wamefanya vitu vingi kwenye muziki wetu miaka mingi, lakini Harmonize akaamua kuchukua biti ya Mabinti wa Kitanga na akafanya jambo. Ni kitu kikubwa pia kwa Bwana Misosi. Tumeweza kufahamu mengi sana, cha msingi sana pia ni kuchill hapa hapa Jicho la Uswazi, kwa sababu exclusive interview nyingine na producer aliyeandaa ngoma ya Harmonize Never Give Up. Tutapiga naye story hapa pia kuhusu namna ambavyo aliandaa biti ya ngoma hiyo. Bwana Misosi, ongea kidogo na mashabiki zako, wakumbushe kidogo ngoma za way back nini.
Yeah man.
Bana, night nyingi sana na safari ndefu, Heshima featuring Red Sun, Walisema featuring Chameleone, Mungu uko busy kachukua Best Raga Song of the Year na ngoma nyingi sana, Ntoke Vipi, Mabinti wa Kitanga kama hiyo, tayari kuna Never Give Up, Harmonize anafanya poa sana. Tunaendelea kujivunia. Ila kwa sasa hivi nataka waone ujio wangu mpya na labda nawaahidi kwa sababu tumetoka analogi sasa tuko digitali, ni back to back. Goma jipya la Bwana Misosi linakuja featuring Beka Flavour na kolabo nyingi zipo, kolabo nyingi tu hata za huku East Africa na pembeni. Ni surprise kwa mashabiki wangu, na hata wategemee pia hata jambo pia Bwana Misosi na Harmonize pia yanawezekana, au Bwana Misosi na msanii mwingine yote. Kwa hiyo nataka tu wanisupport na mashabiki, tukutane wote kwa pamoja kwenye peji zetu za mtandaoni. Ukija Facebook unaandika tu Bwana Misosi TZ utanipata. Ukija Instagram andika tu Bwana Misosi utanipata. YouTube kama kawaida una like na kusubscribe. Blessing, au sio?
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.